Baada ya kupita katika maisha fulani, nikaamua kumtafuta Mungu kwanza. Nikaamua kuishi maisha ya Kikristo ya wokovu. Nilifanya maamuzi baada ya kupita sehemu fulani. Kwa maana hiyo, mpaka mtu aje afanye maamuzi fulani, lazima apelekewe na kitu, yani kitu kisababishe kupelekea mtu huyo kufanya maamuzi. Kwa sasa hivi nikimwambia mtoto wa kike, acha yote unayoyafanya, acha yote, jikane, mfate Kristo, hatonielewa.
Yeah, ni kweli.
Lakini mpaka atakapopita katika nafasi fulani, atakumbuka kwamba kumbe I have a nina nguvu ya kufanya maamuzi katika maisha yangu.
Pita kwenye situation fulani.
Na maamuzi niliyoyachagua mwanzo hayakuwa sahihi, kwa sababu nilijaribu kutembea kwa akili yangu, kwa ufahamu wangu, kwa utashi wangu, nikashindwa. Na sasa nahitaji nguvu ya Mungu ingilie kati. Hayo ndio yalikuwa ni maisha yangu mimi. Na sasa hivi Mungu kaingilia kati. Oh, I can speak a different, different story kutoka nyuma, kwamba ninamtukuza Mungu all the way na ninamuona Mungu katika kila aina, yani kila hatua ya maisha yangu.
You're a new person now. Yeah.
Hapa nilipo dakika 2-3 zilizopita nimetoka kumshuhudia Mungu akifanya jambo. Kwa maana hiyo ni kila siku Mungu anajifunua kwenye maisha yangu. Why? Ni maisha niliyochagua kumtafuta Mungu kwanza, alafu mengine yafuate.
Amina, asante sana.
Amen.